Hiyo kufadhaika, anakuona tayari ashakuweka hapo, unakaa hapo, anakuingiza mahali pa kwanza kukata tamaa na yale ambaye alikuwa ndio yamebeba msingi wa maisha yako. Unaanza kuona hayafai tena. Hao wanatuambia habari ya imani, imani, imani kila siku bwana. So, watu wanafanya kazi, yani natoa mfano sasa. Mbona mimi sasa nimeingia niko mtaani, napiga rodi, nafanya kazi, napata pesa, nafanya nini? Hivi ningesimamia imani mimi ingenifikisha wapi? Unakatishwa tamaa kwenye yale. Wewe sasa hiyo hujui kwamba ni yeye amekukamata, alafu anaenda kukupaki mahali pale. Huko unakofikiria unaenda, ndoto unazofikiri unazo, hautakaa uzifike. Anakukatisha tamaa huku ili akukamate, akupeleke kwenye parking bay nini yake. Kwenye mahali anayeegeshaga magari, mahali anawaegesha watu wengine pia wanaofanana na wewe ambao walikubali wakakatishwa tamaa. Akisha kukatisha tamaa, wewe mwenyewe unavunjika moyo. Ule moyo uliokuwa umebeba ujasiri, unaona unaweza, unaona sijui nini, unawatia watu moyo, unavunjika moyo, unanyong'onyea. Hata ukiambiwa sasa simama ueleze watu habari ya imani, huna hata neno moja na uwezi, kwa sababu kila kitu kimeondolewa. Ndio umepelekwa sasa, umeshawekwa kwenye parking bay yake na uko hapo. Ukishakaa hapo, hisia zako yani akimalizana na hiyo ameshakamata, ameshakupaki sasa. Ameweka pale na funguo zinachukuliwa zinapelekwa ofisini. Kwa hiyo ni gari lililopaki lisilokuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Huyo ni mtu ambaye sasa hayuko tena active kwenye jambo lolote linalomhusu Mungu. Hata kama yuko kanisani, yuko tu kama picha. Hata kama anasikia neno, analisikia linaondokea upande huu. Tena saa nyingine anaweza kaa na kusikiliza unahubiri, anasema hivi hawa lakini hawa eti wanasema imani imani, kwa sababu haipo tena imani kwake. Ameshavunjwa vunjwa kila mahali. Imani imani kweli inawezekana kweli? Inawezekana. Wasitudanganye bwana. Akimalizana na hiyo amekupaki pale, ndipo anaingia kwenye akili yako. Akili anaikamata na kuipeleka jangwani, kuipeleka kwenye jangwa, kwa maana hutaona kitu tena. Kwa maana yake ni nini? Vile vitu ulivyokuwa unakutana navyo kila siku ulipokuwa raia. Gari linapotembea barabarani linakutana na vitu, linapita vitu, linaona, yani linatembea kwenye barabara. Zile barabara ambazo ulikuwa unatembea hutazipita tena, kwa sababu sasa uko kwenye parking bay na umepaki pale, na hauwezi kuona tena yale ambayo ulikuwa ukiyaona yanafutika, kwa sababu ili uweze kuyaona lazima uwe kwenye mwendo, na kwa sababu hauko kwenye mwendo na funguo huna. Sasa wameweka wenyewe funguo ofisini, waliokukamata wakakuweka kule kwenye bei yako, funguo wanazo ofisini. Na hapo ikifika kwenye hizo hatua, wewe huwezi kutoka hapo, inabidi watu wengine sasa, maana wewe ni gari umepaki pale, watu wengine sasa ndio waende wakachukue funguo. Ndio watu wanaanza kusimama kwa ajili yako ili wachukue funguo wakupeleke, waje wakawashe gari. Sasa hapo tunazungumza habari ya nini? Vita inaamka kati ya hao na yeye aliyeshika funguo, na yeye anadai, anasema ni wa kwangu, ni wa kwangu. Hivi nyinyi mnasema mnamchukua huyu, hii ni mali yangu, nimepaki kwangu na funguo ninazo, mnasemaje kwamba ni wa kwenu? Kama alikuwa ni wa kwenu, ilikuwaje mpaka akafika kwenye mikono yangu? Unafika mahali hatua hiyo unaanza kusema hii sio sahihi, hii ni sahihi. Unakuwa iko hii sio sahihi, hii ni sahihi. Hivi kweli nisimame? Hivi naweza kusimama? Hivi naweza kwenda kule? Hivi naweza kufanya hivi? Unaona hapana. Gari inakaa pale, inavyoendelea kukaa pale na matairi yenyewe utakuja kutana na pancha bila wewe kufanya gari, bila wewe kuiendesha. Utakuja kukuta vitu vinaharibika kule ndani, vyuma vinakakamaa. Gari isipokuwa inaendeshwa haina uhai ndani yake. Kwa hiyo uhai unapokosekana, gari imestuck pale. Sasa ni kama vile inapotaka kuja kuwashwa, kila kitu kinagoma. Chuma kinasema jamani, kuna nini kimenitokea leo? Mbona mimi nilikuwa nimetulia hapa? Kwa nini huyu ananiamsha? Kwa nini huyu ananiamsha? Chuma hiki kinasema kwa nini huyu ananiamsha? Kwa nini huyu ananiamsha? Unataka kuendesha gari, gari haiendesheki sasa, vyuma vimekokamaa. Vimezoea maisha hayo ya kukaa hapo, hawataki tena kuondoka. Wanashangaa, huyu aliyekuja kututoa hapa ni nani? Wanaanza kupingana na kupigana na yule ambaye aliyesimama ama aliyekuja kukutoa mahali pale. Gari inawashwa. Gari kawaida ikikaa muda mrefu, madereva kama kuna dereva anajua, gari inakuwa betri inanyonywa, inaisha, huwezi kuwasha ile gari. Vyuma vinakakamaa, vumbi linakuwepo, kila kitu kinakuwa hakiwezekaniki kufanya kazi.
Kitu cha kwanza inatakiwa gari ipate service kwanza kabla haijaanza kazi kuendeshwa mahali kokote. Na sana sana anayekuja kuiwasha gari lazima aje na fundi. Huwezi kwenda kuichukua gari imekaa miaka hata miezi, lazima uende na fundi aiangalie kwamba kuna nini. Na akija fundi anajua anakuja na vitu gani. Kwa hiyo anajua huyu anatakiwa kusaidika katika eneo gani, atakuja na grisi, atakuja na oili, na oili imekaa kwenye gari imechafuka, imekaa muda mrefu, imwagwe, iwekwe oili nyingine. Yaani inaanza kutengenezewa mazingira na kufanyiwa greasing zile chuma, ndio hata zikiwashwa zenyewe zianze kutembea kwenye ile grisi na kuanza kupata ile harmony ya kuanza kutembea. Lakini mwanzo ulivyokuwa unawasha vyuma vinaumia. Maana huyu anamgusa huyu anaumia, huyu anamgusa huyu anaumia, mtu anabaki analalamika kwa sababu alikuwa amepaki. Kwa hiyo unaanza kusema hivi nifanye hivi, niende. Je, ni mimi? Kwa nini si mimi? Kwa nini ilitakiwa hivi? Kwa nini hivi? Zile zinakuwepo zikiwa gari zimepaki mahali pale. Namba tatu, unasema hivi mimi nisimame ama nikae? Niende kanisani ama nisiende? Nifanyeje? Kwa hiyo unakuwa bado uko kwenye eneo ambalo ni la perplex, yani kwenye eneo ambalo lina kama mfadhaiko fulani. Na ndipo ule udhaifu unaokuvaa udhaifu unapokuvaa kwa kasi, unapoteza maamuzi ya kila kitu. Kila kitu kwenye maisha yako. Unajikuta maisha ya wokovu ni kama vile yanasikika kwa mbali sana kwako. Lakini Bwana analo neno kwa ajili yetu siku ya leo la kuweza kutusimamisha tena. Fungua Isaya 41 ili tuweze kusoma, alafu tuingie kwenye maombi. Bwana analo neno kwa ajili yetu. Haijalishi hiyo gari imesimama imepakiwa hapo, haijalishi shetani alifanyaje, haijalishi shetani alitumia nini, lakini Bwana analo jambo kwa ajili yetu. Isaya 41, Biblia inasema mstari ule wa taanza 10 na mstari ule wa 15. Mstari wa 15, nitaanza 13. Anasema no. Naomba nianze mstari wa 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika. Na hapo ndio umeshakuja kuokolewa sasa. Wamekusafisha, wamekufanyia service. Sasa unaanza kuonekana, gari imesafishwa, inaanza kuonyesha sura nzuri. Watatahayarika na kufadhaika. Watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Watakuwa si kitu. Lakini pia anasema watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Unajua, unaporudi na ufahamu mpya, yule shetani aliyekuchezea, ametuambia mwalimu wa Sunday school, hata atakapokuja shetani kwa mara ya pili atakukuta wewe umeshaongeza maarifa. Kwa hiyo jinsi alivyokutesa mpaka akakupaki, akirudi tena hata kukuta hapo, hata kukuta kwa sura uliokuwa nayo, maanake utakuwa na umakini. Kwa hiyo anasema hao watu washindanao nawe watakuwa si kitu na wataangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana wako nitakushika mkono wako na nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope. Hiyo sentence inasema hivi, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Kwa maana sasa nitaanza kutembea na wewe. Pale mwanzoni ulikuwa unarukaruka, ndio maana ulikuwa na kwa nini nyingi. Sasa umepata ufahamu, umesharudishwa na kushika sasa kwa mkono wako wa kuume, alafu nitatembea na wewe sasa. Nikitembea na wewe kila tukifika hapa nakwambia usiogope. Ukiona ule usiogope, niko na wewe. Unatembea usiogope. Mbona usiogope. Hatua zako sasa zitakuwa zinahesabika na yeye. Katika kila hatua utakao kwenda, hapo ndipo panapobeba ujasiri wetu sisi tuliookoka. Na kule nyuma mahali ambapo nilishikiliwa mpaka nikapaki, Panabeba kushindwa kwetu, kwa sababu nilikuwa naenda peke yangu na ile kwa nini, kwa nini, kwa nini. Maswali yangu yamejibiwa. Nimetambua kwamba nilikosea. Nimetambua kwamba nilikuwa na nini na nini na nini na nini, ndio maana nikawekwa parking na shetani. Lakini sasa nimesema sitakubali tena aniweke parking. Ndio maana nimeyatengeneza mazingira yangu na nikakubali anishike yeye kwa mkono wake, anavyosema hapa, ili aende na mimi anisaidie. Anasema mimi nitakusaidia, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia kwamba hiyo itakuwa ni kazi yake kila iitwapo leo, akiniambia usiogope. Hilo neno lazima liwe limekaa kwenye kinywa cha Bwana kwa ajili yako, ili kila iitwapo leo katika maisha yangu neno hilo liwe linafanya kazi. Hapo ndipo ujasiri wa kutembea kama mwana wa ufalme nitakuwa nao. Ile hali ya mwanzo haitakuwepo, maanake atakuwa kila siku, kila saa, kila wakati, kila mahali, kwa jinsi yoyote akiniambia usiogope, usiogope, mimi nitakusaidia, mimi nitakusaidia. Pale mwanzo nilifikiri naweza, mpaka nikayafanya yale yote. Nilifikiri naweza, lakini nilikuja kujikuta kwenye parking bay ya shetani. Lakini sasa ananiambia mimi ndio nitakusaidia. Pale ulibeba nguvu zako mwenyewe, ulitembea kwa kujua wewe, ndio maana ukaenda kuuliza watu. Lakini sasa niulize mimi, nitakusaidia. Mimi ndio nina majibu ya kila kitu. Uko kote ulikopita kulikufikisha kuliko kufikisha, lakini kwa mimi nitakusaidia, asema Bwana, nitakusaidia. Usiogope, anasema usiogope Yakobo, weka jina lako hapo. Usiogope Helena, uliye mdudu. Sasa wewe ulijifanya kwamba wewe waweza sana, leo tambua wewe ni mdudu. Tambua wewe sio kitu. Tambua huwezi kitu bila mimi. Ni mimi ndio nakusaidia ili uweze. Pale ulifikiri kwamba unaweza, ndio maana hukutaka kunijia mimi, hukutaka kunigeukia mimi, hukutaka kuniuliza mimi, kwa sababu ulifikiri unaweza kupata. Lakini leo tambua kwamba wewe ni mdudu. Nanyi watu wa Israeli, jiweke wewe, mimi nitakusaidia. Kwamba wewe si kitu. Hata huo wokovu ulionao, anavyosema hapa kwa nyinyi watu wa Israeli, ni kwamba nyinyi ni taifa langu. Si mimi ndo niliwazaa? Kama mimi sikumchukua Ibrahimu nikamleta pale, kwani nyinyi mngekuwepo taifa la Israeli? Sasa na mimi kama Yesu hakuja, mimi wokovu ningeupata. Sasa ujuaji wangu unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema nitakusaidia, usiogope. Anasema wewe ni Helena, ninakujua, kwa mikono yangu nilikufinyanga. Kwa hiyo ni mimi ndio nimekuokoa, na yale ambayo nimekusudia ufanye utayafanya, kwa sababu mimi ndio nimekuweka kwenye hiyo nafasi. Na anaposema hivyo ndio pale unaanza kujitambua. Na hayo ndiyo maneno ama sura hii ninayosema sasa hivi ndio sura Ayubu alikutana nayo baada ya kuhangaika na wale watu wake, wale wapambe wake. Alipofika mahali mpaka Mungu akamtuma, ndio nasema hizi ni hatua ambazo mtu akifika, gari ya Ayubu ilikuwa imepaki na alikuwa hakuna mtu, alikuwa hawezi kutoka hapo, na wale wanaendelea kwamba kaa kaa kaa, mpaka Mungu akamtuma yule Elihu mwana wa Barakai, ndio akaenda kwanza akawafukuza wale watu, akiwaambia nyinyi nilifikiri ni watu wazima wazee, mna akili, mna hekima, mweza kumsaidia Ayubu, kumbe hamwezi. Haya, tokeni nendeni zenu, leteni funguo hapa. Ndipo akaanza kuiwasha ile gari. Elihu ndo alianza kuifanyia service ile gari. Na aliposema na Ayubu, Ayubu alipokuwa amekuwa brushed up kila kitu kile ambacho kilikuwa kimeingizwa ndani yake, ndipo Mungu akatokeza akaanza kusema naye. Ndio hii anamwambia Ayubu, ulikuwa wapi nikiweka mipaka ya bahari? Ulikuwa wapi nikiumba nyangumi baharini? Ulikuwa wapi wewe? Sasa hivi unajifanya kwamba unaweza. Sasa hivi unajifanya kwamba haki unayo wewe. Hauna kitu. Sasa hiyo wakati anasema vile ndio Ayubu anapata ufahamu. Akili ndio inafunguka. Ndio anaona na ni kweli. Ndio anamwambia jamani, kumbe nilikuwa nakusikia lakini nilikuwa sikujui, ila sasa nimekujua kwa sababu ninakuona. Kwa sababu sasa utakapotembea naye kwa sura hiyo utaisikia sauti yake vizuri na utamuona katika ule uhalisia, kwa sababu milango sasa imefunguliwa. Ndio hicho anachosema hapa. Ndipo anasema itakusaidia, asema Bwana, na mkono na mkombozi wako. Yeye ni Bwana na mkombozi wako, ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria. Mimi haya maneno ndio nilikuwa nayataka. Huko nimeanza tu kukupa picha. Lakini haya kwamba nitakufanya uwe chombo kipya cha kupuria. Ya kale yamepita. Udhaifu wote niliokuwa nao kule nyuma, Nilianguka mara ngapi? Bwana hana story nayo. Anataka sasa nimeelewa nini kwa ajili yake. Sasa nimejua nini kwa ajili yake, ili anifanye chombo, chombo ambacho ni kipya, kimekaa tena kikali. Amesema tena kikali ambacho kinaweza kikapuria. Kwamba anasema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno. Nitaweka meno. Wewe ulitafunwa na shetani, mimi nitaweka sasa kwako kamtafune, ukalipize kile kisasi ambayo alikufanyia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utaifikicha milima, milima ambayo shetani aliiweka mbele yako, ukawa unaitazama milima unaona huoni namna gani ya kwenda kuvuka. Anasema utaifikicha kwa ukali wa meno nitakayokuwa nimeweka kwako, mpaka ule mlima utapasuka pasuka, miamba itapasuka pasuka. Na sio kwamba itapasuka pasuka tu, utasaga saga kila jiwe litakalokuwa liko mahali hapo, mpaka papatikane tambarare yako wewe ya kupita. Mahali ambapo ulikuwa unajua huwezi kupita tena, tambarare itapatikana. Lakini sio mtu atakuja kukufanyia hayo, ataweka meno kwako, atakufanya wewe uwe chombo kipya. Lakini lazima ufike mahali pa kutambua na kuelewa. Ndio hicho ambacho nataka tukielewe, ili ndio tuingie kwenye maombi, ili baada ya maombi anifanye mimi kuwa chombo cha kupuria, anifanye mimi kwenda kubomoa milima iliyokuwa inakaa mbele za watu, kubomoa watu ambao wamekamatwa, watu ambao hawaoni mbele yao. Mimi anifanye nende nikabomoa hiyo milima na wapite. Kwanza wa kwangu bomolewe, alafu ya milima watu wengine bomolewe. Nikienda kusimama nikimweleza mtu habari za Yesu, nimweleze mtu habari za Yesu aliye hai, na uone uhai wa Yesu ndani yangu, kwa sababu kila kilichokuwa kimesimama mbele yangu kimesawazishwa. Kimesawazishwa. Anasema mlima utafikicha milima na kuisaga, na utafanya vilima kuwa kama makapi. Vilima vinavyoinuka vitayeyuka kama makapi, maanake havitakuwa na nguvu. Ni mapepo, ni wakina nani watakaosimama mbele yako, hawatakuwa na nguvu. Maana mpaka gari lilipopaki, ina maana shetani mwenyewe ndo alichukua funguo, ndo alichukua akalipaki. Mapepo walifanya kazi yao mpaka wakanifikisha pale, lakini funguo za maisha yangu zilikuwa kwenye drawer ya shetani. Na kama funguo za maisha yangu zimeondolewa kwenye drawer ya shetani, ina maana kwamba hakuna pepo mwingine anaweza kaja akainuka ambaye ni vilima. Kama kilima, mlima umesagwa, kama mlima umefikichwa, kilima hakiwezi kusimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiwezi. Ndio hicho anachosema. Anasema utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana. Unataka kumfurahia Bwana? Unataka uache kilio, unataka uache mahangaiko, unataka ukae utulie. Ina maana haya ndio yatakayofanyika. Hii ni promise yake. Mimi amenipa hili neno asubuhi, na mimi naamini tunakwenda kuliomba na Bwana anakwenda kutenda kwa ajili ya haya. Anasema utamfurahia Bwana, utajitukuza. Hakwambii umtukuze, anasema utajitukuza katika mtakatifu. Yaani wewe utajivunia yeye atakaye kufanya wewe huyo ambaye umejitambua kwamba wewe ni nani sasa. Kwa hiyo watu wakikuona wewe watamtukuza Mungu, watamuona Mungu. Ndio maana anasema utajitukuza kwake yeye ambaye ni mtakatifu, ambaye amekufanya wewe uwe huyo ambaye kwanza ulikuwa hujitambui wewe ni nani, wewe ni nini, ukawa na maswali, ukajikuta korokoroni. Lakini sasa amekufungua, ametengeneza mazingira ambayo umejitambua wewe ni nani. Sasa utajitukuza, utatembea kwa ujasiri. Hayo ndio madaa alikuwa nayo Eliya, kwa ujasiri, kwa sababu alimtukuza mtakatifu wa Israeli. Ndipo aliposimama ili kumthibitisha Mungu wa Israeli, alisema na ikathibitike ya kwamba wewe ndio Mungu wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhakika. Uhakika ulitokana na nini? Kwa sababu alijitukuza katika yeye. Alijua ana uhakika na yeye anayesema habari zake. Utakuwa na uhakika mahali kokote za kusema habari za Mungu ambaye unayemjua, na hautabahatisha habari za Mungu. Utasema ukiwa na uhakika kwamba nilichosema kitakuwa, kwa sababu Bwana atatumia kinywa chako kusema na watu wake. Bwana alitumia kinywa cha Eliya Sio kwamba ni Elia alikuwa anasema, ni Mungu alikuwa anasema ya kwamba naijulikane. Akasema nitajijulisha mimi ya kwamba mimi ni Mungu wa Israeli. Na akaja kama moto, akaja kama moto, akaja kama moto. Kwa hiyo ndicho anachosema mahali hapa. Maskini na wahitaji wanatafuta maji wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Jamani, asema nitafunua vijito, nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemchemi katikati ya bonde. Hajakwambia niambie, niulize, nifungue. Amesema atafanya. Atafanya bila kumuuliza, kwa sababu anajua anafanya kwa nani. Anafanya kwa yule ambaye amemjua yeye ni nani. Amejitukuza kwake, akalisimamisha jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame, ile neema ya Mungu iliyoko kwetu sasa, Bwana aweze kuiachilia na kuweza kutenda. Mimi nataka kujifurahisha kwake yeye Bwana. Nataka nikae mbele zake nikifurahi. Sitaki kukaa kwenye wokovu wa kukunja ndita. Sitaki kukaa kwenye wokovu wa kuuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini. Hiyo kwa nini tunaibomoa leo? Hiyo kwa nini tunaizika leo? Hiyo kwa nini tunaichimbia kaburi leo? Hiyo kwa nini tunaiziriba na zege leo? Isiwepo tena katika maisha yetu, ili tuweze kumfurahia Mungu aliyetuokoa. Maana ametupa kutambua kwamba sisi ni wakina nani. Kwa kifupi sana, hata maombi yenyewe hatuombi marefu, maana haya amesema atafanya mwenyewe, na kwa sababu atafanya, tunamwalika aje afanye mwenyewe katika maisha yetu. Ataanza kuyafanya kuanzia sasa. Utaelekea nyumbani kwako, ataendelea akifanya. Kesho atafanya na kesho kutwa. Itakuwa ni desturi yake katika maisha yako. Haitaanza leo na kuishia hapo, bali atatembea na wewe akifanya, na watu watamuona kwako wewe. Kila anayetaka kumwona Mungu, kila anayetaka kumjua Mungu, atakutazama wewe, atamuona Mungu anayeishi ndani yako. Osakaramashandaramasaka sokoramashantaramasaka.
Hakuna.
Ye, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
unaweza, unaweza. Ye, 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 unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova, Mungu unayeishi na kudumu milele yote.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Wewe ambaye ni Mungu wa miungu, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe unayeweza yote, ukasema ni jambo gani gumu usiloliweza?
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Wewe tunasema hakuna, na ndio maana tuko mahali hapa leo, kwa sababu unaweza. Uliweza kwa Eliya, uliweza kwa Yoshua, wakavipiga vita.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Alisimamisha jua Yoshua, Bwana ukavipiga vita pale uwanjani.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Alipomaliza vita, maana uliweza Bwana. Eliya alisimamisha mvua kwa miaka 3 ili wewe Bwana ukajitukuze katika nchi ile.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Bwana uliweza kwa Eliya, na sasa umesema utafanya kwetu. Sakarabashandara Masaya hiyoroboseke ya baba, hakuna kama wewe Mungu. Hakuna kama wewe, unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, unaweza. Sakaramashandara Masaya. Fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimezunguka jangwani vya kutosha, miaka yangu 40 ya jangwani Siku ya leo Bwana ukaifikishe mwisho. Ninaomba siku ya leo ukaianzie safari yangu, ili nianze safari ya kuondoka kwenye mlima huu ambaye nimekaa kwa muda mrefu, kama ulivyosema na taifa la Israeli ya kwamba walikaa kwa muda wa kutosha, sasa waanze safari. Ndilo ulilokuja na neno hilo kwangu mimi leo, ukasema nisiogope kwa sababu wewe ni Bwana Mungu wangu. Ukasema nisiogope kwa sababu wewe ni Mwokozi wangu. Ukasema unakwenda kutenda mambo makubwa katika maisha yangu, maana siku ya leo haijalishi shetani aliniweka kwenye parking yake kwa muda gani, lakini imetosha. Na siku ya leo niko tayari kuondoka, kuanza safari, kuambatana nawe ili jina lako litukuzwe kwenye maisha yangu. Nimekubali kuondoka, nimekubali kuanza safari, nimekubali unifanye chombo chako cha kupuria, nimekubali uweke makali yako ndani yangu, nimekubali ukaweke meno yako kwangu mimi, ili kupitia hayo nikasage sage kila mlima uliosimama mbele yangu, ambaye niliona ni kawaida ya maisha yangu, ambaye niliona hayo ndio umeniandikia, kumbe sio hayo ulioniandikia. Na kwa jinsi hiyo, siku ya leo, saa hii, ninatoa tamko, ninakataa kila mlima niliokumbatia nikasema ni sehemu ya maisha yangu. Siku ya leo ninaivunja ndoa hiyo kati yangu mimi na mlima huo. Ninaukataa mlima huo, maana si sehemu ya maisha yangu. Wewe Bwana umesema unaniwazia yaliyo mema, na kwa sababu hiyo ninakubali kukaa, kutembea kwenye mawazo yako. Hivyo Bwana, nimekubali kuanzia leo kwa silaha ulizoweka ndani yangu, ninabomoa mlima huo sasa, ninausaga mlima huo sasa, ninaubomoa mlima huo sasa, ninausaga mlima huo sasa, na kokoto zitakazotoka hapo na mchanga utakaotoka hapo ndio ukafanyike kuwa vifaa vya kujengea nyumba yangu ambaye Bwana umeikusudia, vikafanyike kuwa vifaa vya kujengea maisha yangu ambaye Bwana umeyakusudia. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi kwa uweza wako, yale uliyokusudia katika maisha yangu Bwana ukayatende. Hakuna kinyankwera, hakuna pepo, hakuna roho chafu itwayo kwa jina lolote itakayopata nafasi tena katika maisha yangu, maana wewe Bwana umesema hivyo leo. Umesema hakuna vilima vitakavyosimama mbele yangu. Kama mlima umeubomoa, kilima hakiwezi kusimama. Nami natumia sasa silaha ulizoweka ndani yangu, kila kilima kinachoelekezwa kunifikia mimi ninakirudisha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilima kilichosogea kikanifikia kusimama mbele yangu na kuwa kizuizi cha mapito yangu, kizuizi cha njia zangu, kizuizi cha mafanikio yangu, kizuizi cha baraka zangu, siku ya leo ninakuyeyusha wewe kilima uliosimama mbele yangu, na ninakutangazia nitapenya, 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 nitavuka, nitavuka, nitavuka. Huna mamlaka ya kunizuilia kwa jina la Yesu. Ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa Utendaji wako, ninang'oa utendaji wako katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa kazi zangu, kwa huduma yangu, kwa kila kitu changu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe kilima unayezuia fedha zisinifikie, wewe kilima unayezuia baraka za Mungu zisinifikirie, ninakubomoa sasa, ninakuondosha sasa kwenye barabara yangu. Gari yangu iko tayari kupita, gari yangu iko tayari kupita. Ninaondoa kila takataka kwenye barabara yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote alichokusudia Mungu kwa ajili ya maisha yangu, chochote alichokusudia Mungu kwa ajili ya watoto wangu, chochote alichokusudia Mungu kwa ajili ya utumishi wangu, kikawe kwa jina la Yesu, kikafanikiwe kwa jina la Yesu, ikawe kama alivyokusudia Mungu kwa jina la Yesu. Na wewe kilima huna mamlaka ya kuzuia katika jina la Yesu. Kwa uweza wako Mungu, kwa mamlaka yako Bwana, niko mbele zako, ninapeperusha kila kinyankwera, kila pepo anayetembea na kupaa katika anga langu la mafanikio, kila kinyankwera anayepaa katika anga langu, majeshi ya mapepo wabaya mnaosurura katika anga langu, katika anga la watoto wangu, katika anga la utumishi wangu, katika anga la kazi yangu, katika anga la ndugu zangu, katika anga la mafanikio yangu, katika jina la Yesu natuma upepo wa kisulisuli ukawasambaratishe, ukawasambaratishe. Ninatuma jeshi la malaika likawatungue, likawatungue katika jina la Yesu. Ninawasambaratisha kwenye njia yangu, nawasambaratisha kwenye barabara yangu, nawasambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna kinyankwera, hakuna pepo kwa jina lolote litakalosimama kwenye njia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna pepo litakalosimama kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Alikokusudia Mungu mimi nifike, nitafika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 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 Ninawatawanya. Mkatawanyike. Mumekuja kwa njia moja, mkitoka kuzimu ninawatawanya kwa njia saba, mukasambaratike, mukasambaratike, mukasambaratike. Na chochote mlichoiba kwa ajili yangu, chochote mlichoiba kwa watoto wangu, chochote mlichoiba kwa ndugu zangu, ninawaamuru sasa mukadondoshe kila kitu, mukaachilie kila kitu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu yako takatifu Bwana Yesu, ukavifunike kwa damu yako, kwa uweza wako wa pekee na kwa mamlaka yako. Bwana Yesu, nipe neema ya kukufurahia wewe ambaye ni Bwana wangu. Umeniambia nikajitukuze katika mtakatifu wangu ambaye ni wewe. Bwana Yesu, niko tayari kusimama kwa ajili yako wewe, ukaonekane ndani yangu. Kwa yale unaokwenda kutenda, wacha jina lako likatukuzwe kwenye maisha yangu. Kwa yale unaokwenda kutenda, wacha jina lako litukuzwe kwenye utumishi wangu. Kwa kile unachokwenda kutenda, wacha jina lako litukuzwe kwa familia yangu. Kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, umesema ya kwamba wewe unaenda kufunua vijito vya maji juu ya kilima, juu ya vilima, juu ya chemchemu na katikati ya mabonde. Leo Bwana, kama jinsi Isaka alivyofukua visima vya baba yake, leo hii Bwana, visima vyangu vikafumuliwe sasa. Kavifukue Bwana, vikatoe maji, vikatoe baraka zangu, baraka ambazo Bwana uliniwekea tangu kuwekwa misingi ya dunia katika ulimwengu wa rohoni. Leo kisima cha baraka zangu kikafukuliwe, maana umesema yeye ni ufufuo. Leo kafufue kila kilichofichwa, kila kilichojificha, kila kilichofukiwa, visima ambavyo vilikaa kwa miaka na miaka. Nchi ya Gerari wakawa hawana chakula, wakawa hawana chakula.
Lakini visima vilikuwepo. Lakini ambapo Isaka ulimwambia wewe asishuke kwenda Misri, bali akae Gerari, akafukua visima, chakula kikaonekana, maji yakaonekana. Bwana Yesu, kuna mtu kisima chake kimefukiwa. Kuna mtu alikuwa anashuka kwenda Misri. Kuna mtu alikuwa anakata tamaa kurudi Misri, kuacha wokovu, kuwaza vibaya. Bwana Yesu, ninaomba ukamzuilie hapo Gerari, ukamzuia hapo Gerari kama ulivyomzuia Isaka. Maana visima vya baba yetu Ibrahimu viko Gerari, visima vya baba yetu Ibrahimu viko Gerari. Nami nafukua cha kwangu, nafukua kisima cha watoto wangu, nafukua kisima cha ndugu zangu, nafukua kisima cha familia yangu, nafukua kisima cha watoto wangu wa kiroho, nafukua kisima cha kanisa. Kanisa linatia aibu kwa sababu visima vimekauka. Leo tunafukua visima vya kanisa, tunafukua visima vya watumishi wa Mungu. Jina lako likapata kuonekana, jina lako likapata kutukuzwa, uweza wako ukapate kuonekana. Ribo sakarama shanda, ninafukua visima vyangu, ninafukua visima vyangu. Maji lazima yatoke leo, maji lazima yatoke leo, maji lazima yatoke leo katika visima vya baba yangu Ibrahimu, lazima viachilie maji leo. Shetani uliyefukia, shetani uliyeweka mchanga, tunavifukua kwenye mabonde, tunafukua kwenye vilima, tunafukua kwenye mwinuko, tunafukua kwenye mabonde chini, tunafukua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, takatifu wa Israeli. Hakuna kisichowezekana kwako, yote yanawezekana. Na ndio Bwana umesema haya ya kwamba unafunua vijito vyetu vikatoe maji, vikatoe maji ya uzima, maji kama neno lako, maji ya baraka za rohoni, maji ya baraka za mwilini. Visima vikatambulisha ya kwamba wewe Mungu uko hai kwa uweza wako wa pekee. Wewe umesema utageuza jangwa kuwa ziwa la maji. Leo kageuze jangwa ambalo tumeishi kwenye jangwa hilo, tumekaa mahali kwenye jangwa, tumekaa mahali kwenye nyika, tumekaa mahali pasipokuwa na chakula. Twataka kula kutoka kwako sasa, twataka kukaa mezani Bwana, ukatupe zile 5 balanced food, chakula ambacho kinatoka kwako kwa ajili ya watoto wako. Mahali ambapo ni pakavu, umesema panaenda kutokea vijito vya maji, na ikawe hivyo kwa kila mmoja aliyeko katika nyumba hii, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika utumishi wetu. Chochote kile ambacho shetani alikuwa amefunga, chochote kile ambacho shetani alikuwa ametuzuilia nacho, na katika ujinga tulikuwa hatufahamu, leo Bwana ukatupe kusimama. Umesema utapanda katika jangwa mwerezi na mshita na mhadasi na mbono, nitatia katika nyika mberoshi, mtithari na mtishuri pamoja, ili watu waone na wakajue ya kwamba wewe ni Bwana. Bwana, ukalifanya jambo hilo katika maisha yetu. Waliotuona tuko kwenye jangwa, Bwana, wakaone neema itokayo kwako, wakaone maji yakitiririka, na wakaja wakachote maji katika kisima, katika visima ambavyo Bwana umetuwekea, katika vituo vyetu vya kazi, katika utumishi wetu. Kila mmoja akawe heri, kila mmoja ambaye Bwana umemweka katika nyumba hii akapokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shukuru Mungu.